Yaani wewe acha tu haya maisha haya, wewe acha. Katika maisha sijawahi kutarajia kitu kama hicho, lakini sister, kumbuka kitu hicho kimoja, haya maisha bora ungemrudia tu blaza. Tunatafuta tu sisi sana sana, sisi wa Tanzania tupo katika maisha tofauti. Mrudie tu jamaa, niko ni kutafuta tu pesa, usije ukawaza vitu vingine tofauti. Ametafuta pesa kwa ajili ya mwanamke Mtanzania mwenzie, leo hii unamwangusha.
Yes, mambo vipi mtazamaji wetu, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Eh bwana, siku ya leo tumeweza kukutana na moja kati ya wadau ama mdogo ambaye Diamond Platnumz. Kwa kuna mambo mengi sana tutakwenda kuyafahamu ambayo tulikuwa tuyafahamu mimi na wewe. Siku ya leo tutakwenda kuyajua ni kipi ambacho ameweza kutuitia hapa, lakini kikubwa ni kwamba nikukumbushe uweze kusubscribe, lakini pia uweze kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele on notification, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Blaza, mambo
Mambo poa.
naona ukanicheki kwenye simu nami nikasema sio mbaya niitikie wito. Ni kipi ambacho unataka kutueleza siku ya leo? Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe kwa majina, pengine ufahamike kama
Mimi nafahamika kama Mr. Mzumara.
Mr. Mzumara. Naona umepoa sana kinyonge, kipi ambacho kimekusibu ndani ya moyo wako na hiyo ikapelekea mpaka wewe kutupigia simu sisi tuweze kufika hapo?
Nimekuwa kinyonge kwa sababu kuna mengi sana yanayonisibu sana kwa kakaangu. Kiukweli mimi katika maisha nilikuwa nahisi kwamba kwa East Africa au Afrika sisi hapa sana Watanzania tutakuwa tupo kwa ajili ya kujikubali wenyewe na kujiamini wenyewe. Mfano, imeniuma sana kwa kakaangu mkubwa kwenye industry ya sanaa, music, Bongo Flava, kupitia shemeji yangu Hamisa Mobetto. Imeniuma kitu kimoja. Kwa nini Watanzania hatujali cha kwetu? Kwa nini Watanzania hatuthamini sisi cha kwetu? Mfano wa blaza yangu, inawezekana kama alikuwa amezaa na wanawake tofauti.
Hapo namzungumzia wakina Zari, kuna ule wa Kenya yule Tanasha,
Hapo namzungumzia Zari, Tanasha. Narudi tena namzungumzia Hamisa Mobetto, kwamba ndio maana nimesema kwamba kwa nini sisi Afrika wa Tanzania hatuvijali vya kwetu sana. Sisi wa Tanzania yani tumekuwa watu wa kubadilika badilika. Blaza amediriki hadi kuacha mke na mtoto kwa Mtanzania mwenzie, lakini leo hii tena inakuwa ni tofauti.
lakini blaza yupo na Zuchu.
Hapana, hii industry tu, sanaa. Katika sanaa unaweza ukakuta sawa yupo na Zuchu kikazi tu, kifamilia,
Na maana yale masuala ambayo yanatuonyesha kwamba ni mahusiano, ina maana sio mahusiano, ni kazi.
sio mahusiano, ni kazi. Ile ni kazi. Walikuwa wanategemea alipoacha mtoto kwa Mtanzania mwenzie ndio awe mwenzie mpaka milele, pengine mpaka amekufa.
Hii sasa mashabiki, najua labda yeye pengine ameona kabisa mimi sehemu ya kuishi ni sehemu hii hapa,
Ni desturi za mziki, na muda mwingine kushikana akili, muda mwingine kutoaminiana. Sisi wa Tanzania tujiamini sana na tujikubali, tuwe tuna uhakika na kujiamini.
lakini Zuchu naye si Mtanzania.
Ni uhakika ni Mtanzania, lakini mwanamke ukishazaa naye ndio umewekeza. Jamaa Naweza nikasema kakaangu alikuwa ameshawekeza tayari na ni mwanamke ambaye wa halali, alikuwa anahitaji awe ndio huyo Hamisa Mobetto. Lakini leo naona leo kinachotokea kwenye industry ni siasa nyingi.
Labda nikuulize kitu kimoja, kati ya Diamond au Hamisa Mobetto, nadhani nani ambaye kamwangusha mwenzie?
Hamisa Mobetto kamwangusha mwenzie sana. Mwanaume mezaa naye afu Mtanzania mwenzio, ilibidi avumilie. Amekurupuka, amefanya haraka sana, hajafanya maamuzi sahihi,
Vumilia ni zaidi ya miaka kadhaa hivi, kama sikosei, kama sio 9 10 hivi inaweza kafika kama 8.
hajafanya maamuzi sahihi. Wazungu wanavumilia,
Kwa nyinyi mashabiki sasa ndio mnatamani kwamba Hamisa Mobetto ndio anakuwa shemeji yenu, si ndio?
ni sahihi, kwa sababu kwa Hamisa Mobetto kuna wanawake wanavumilia, hiyo miaka ni midogo sana, hadi miaka 20 na bado anamkuta mtu wake na bado wanaendelea kuishi na mpaka sasa wana maisha mazuri. Watanzania wa sasa hivi hasa kwa madada zetu sio wavumilivu. Hamisa Mobetto ilitakiwa awe mvumilivu, apambane, sio kwa ajili ya kusikia kwa watu na kushikwa akili ndio eti aone huyu ni mtu wa fulani wa fulani na fulani. Hapana, ilibidi akomae, atulie. Baadaye yale ni matunda ya baadaye. Hatuna uvumilivu sisi, hasa katika industry sanaa tunazofanya, tupo wanaume na wanawake. Wanawake wanakuwa sio wavumilivu kwetu, hawezi kukata miaka 5 au 10 kumsubiria mwenzie au kusubiria msanii mwenzie anahitaji nini. Tunahukumiana,
Lakini tunaona Jux kwa upande wa rafiki yake Diamond, Jux ameweza kumuoa mke wake kutoka na Nigeria. Sasa wanaosema Watanzania kwa Watanzania, huoni kama mapenzi hayahusiani na nchi? Popote pale ambapo wewe umechagua unaweza ukaishi.
ni sehemu ya maisha. Sijali hata mimi hapa ni Mtanzania mwenzao, lakini katika maisha mwanamke unaoanza naye, unaoanzisha safari ya maisha, ndio inatakiwa uwe naye katika maisha. Usijali hata we Mkenya, Mkongo, Mburundi, Mrwanda,
Lakini Hamisa Mobetto ndoa yake unaionaje? Si ipo sehemu sahihi?
sio sahihi.
Sema sio sahihi wakati yeye ndo amechagua.
Alitakiwa uwe mvumilivu katika maisha haya ya sisi mastaa tunaotafuta njia ya ustaa na umaarufu, ila wanawake wengi wanahitaji umaarufu wa njia za panya. Njia za panya unazunguka ukamba, ila maisha ya ustaa ambao umeutafuta kwa njia ya halali, hata Mwenyezi Mungu imeandikwa kwenye kitabu Talanta. Talanta, Mwenyezi Mungu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu imeandikwa talanta, kipaji ambacho hicho kipaji hawezi kukivunja mtu yoyote yule zaidi ya Mwenyezi Mungu atakapoamua kumchukua mtu mwenye talanta aliyompa. Kwa hiyo hapo alikurupuka kidogo, alijisahau na sio sahihi, maamuzi aliyofanya sio sahihi. Hamisa Mobetto amefanya maamuzi sio,
Amechagua sehemu ambapo yeye anaona sahihi.
hajachagua yeye.
Kuna watu ambao mbona wapo watu mtaani anazalishwa na anaenda kuolewa na mtu mwingine.
Upo sahihi, hata yeye pia alizalishwa, lakini akaja akakutana na blaza yetu, na vile blaza yetu akaacha mbegu. Kwa hiyo sasa kilichotakiwa pale, alitakiwa awe mvumilivu, uvumilivu, kana kwamba asingeruhusu tena kwamba yeye aje awe na mtu mwingine au aje azalishwe pengine na mtu mwingine hivi.
Maana yako kwamba huenda Diamond alikuwa anajaribu kumpima kama huyu ni mvumilivu au sio, si ndio?
Ni sahihi. Katika maisha ya mapenzi lazima umpime mwenzio.
Lakini Kwa mfano ndo wewe, imagine wewe ndo una mke wako au sio? Afu mke wako anaonyesha kwenye media kuna mtu mwingine hivyo, yani wewe unaweza kuwa mvumilivu? Naona Diamond alikuwa na Zuchu kimahusiano.
Ni sahihi, mimi ninaweza kuwa mvumilivu,
Unaona kabisa mke wako yupo na mwanaume mwingine,
ninaweza kuwa mvumilivu tena sana, kwa sababu sijui wapo katika njia gani, business au maisha mengine tofauti, ila mimi ninakuwa na imani ninapokuwa nakutana na mwenzi wangu na jinsi atakavyokuwa ananielekeza ndicho nitakachokuwa ninaamini. Basi
kuna uwezekano labda pengine interview hii ya Hamisa Mobetto kamfikia, nataka uzungumze naye hapa live.
yeah. Naweza kuongea naye live, ndo kama hivi. Dadangu, kuwa mvumilivu. Sisi Watanzania sana wa kiume, sisi ni wavumilivu, tunapitana, tunakutana na mambo mengi sana katika maisha haya. Kwa hiyo vitu tunavyokuwa tunakutana navyo, sio mtuhukumu, msituhukumu, muwe mnatafuta maamuzi sahihi, hata mkituhukumu, kwa sababu vipi?
Taji anakutazama.
Hey, Hamisa Mobetto, sister, kwa makini sana,
Usilie mzee wangu.
imeniuma sana, imeniuma sana hasa kwenye industry. Mimi ni msanii nafanya music, lakini nipo timamu sana, sitarajii vitu kama hivyo vije vinikute katika maisha yangu. Nimeumia sana,
Unatamani kwamba arudi kwa pamoja na mpaka muda huu mnasherehekea.
ndio kitu ninachotarajia maisha yangu yote. Sijawahi kutarajia kitu kingine chochote katika maisha yangu. Yaani dadangu, fanya kila njia, mtafute blaza, ishi naye, maisha ndio yale yale, si tunatafuta tu.